Katika bajeti ya mwaka wa fedha 2018/19, Wizara ya Madini pamoja na mambo mengine tuliahidi kuendelea kuimarisha na kuendelesha uendeshaji wa shughuli za madini nchini. Na kwenye bajeti ile tulitoa ahadi kadhaa. Watanzania walizisikia na nyinyi mlizisikia. Lakini tarehe 22 mwezi huu tulifanya mkutano mkubwa, 22 Januari, sorry. Tulifanya mkutano mkubwa wa wadau wote wa wachimbaji madini. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa mgeni rasmi na alisimamia kikao hicho, na aliyefunga mkutano ule ni Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tuliyazungumza. Lakini kwenye bajeti tuliahidi kuwaendeleza na kuwasaidia wachimbaji madini wote wadogo nchini na kuimarisha utoaji na usimamizi wa leseni za madini nchini. Ndugu wanahabari, katika kuwaendeleza wachimbaji wadogo, pamoja na kwamba wizara imekwisha kufanya mambo mengi, leo ningependa kuzungumzia mambo mawili muhimu. Moja, napenda kutoa taarifa kwamba wizara iliratibu mafunzo kwa wachimbaji wadogo nchi nzima mwezi wa Januari 2019. Mafunzo haya yalifanyika kikanda na yakihusisha vituo vya Singida, Chunya, Mpanda, Handeni, Buhemba, Kyerwa na Bukombe. Mafunzo haya yalilenga pamoja na mambo mengine kuwapa taarifa sahihi za aina na kiasi cha mashapo ya madini yanayopatikana katika maeneo yao na aina ya teknolojia inayoweza kutumika kuyachenjua madini hayo. Pia mafunzo hayo yalilenga kuandaa wachimbaji hao kwa mafunzo zaidi kupitia vituo vyetu vya umahiri, yani excellence centers, na vituo vya mfano, yani demonstration centers. Ujenzi wa vituo hivyo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 12 na unaendelea vizuri, na wizara inategemea kuanza kuzindua vituo hivyo kuanzia mwezi Machi 2019. Wizara imejenga vituo 7 vya umahiri na vituo 3 vya mfano. Sambamba na hayo, wizara imeweka utaratibu mzuri wa utoaji na usimamizi wa leseni kwa wachimbaji wadogo pamoja na wale wengine wachimbaji wa kati na wakubwa. Ndugu wanahabari, katika kusimamia utoaji wa leseni mwaka huu wa fedha, wizara iliahidi kuendelea kusimamia utekelezaji wa sheria ya madini ya mwaka 2010 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2017. Tuliahidi kuwa tutafuta leseni zote zinazokiuka matakwa ya sheria ili kutoa nafasi kwa wawekezaji wengine wenye uwezo wa kuyaendeleza maeneo hayo mengi na yale ambayo yametengwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Ahadi hiyo, kama mtakumbuka mkichukua ile hotuba yetu, iko ukurasa wa 62 ibara ya 110 ya kitabu cha hotuba, kama mtakipata, kama bado mnacho. Kwa ndugu waandishi wa habari, kuanzia Januari 2019 wizara tulivyomaliza tule mkutano, wizara tulianza uhakiki wa leseni zote za uchimbaji madini ambazo zimetolewa nchini. Ikumbuke kwamba mtu au kampuni inapopewa leseni inakuwa imeaminiwa na serikali kwamba itaendeleza leseni hiyo. Sasa hapa kuna mazongezonge mengi na ambayo nitawaelezeni. Kwa hiyo tukaamua kufanya uhakiki tujiridhishe, je, hawa tuliowapa leseni status yao ni nini? Katika kuhakiki tumegundua kuwa leseni nyingi ambazo matakwa ya kisheria mengi hayajatekelezwa katika maeneo yafuatayo. La kwanza, maeneo mengi yamehodhiwa na kushindwa kuendelezwa yaliyopewa kwa watu. Yaani mtu tumempa leseni amehodhi tu eneo ameshindwa kuendeleza. Ni kinyume kabisa cha kifungu cha 36 kifungu kidogo cha kwanza Cha sheria ya madini ya mwaka 2010 na marekebisho yake ya mwaka 2017. Kuhodhi huku kwa maeneo mengi kumepelekea wananchi wengi kukosa maeneo ya kufanyia kazi na kusababisha malalamiko kwa serikali. Watanzania wakienda kila mahali wanakuta kuna leseni ya mtu, hawawezi kuchimba. Lakini wewe mwenye leseni mwenyewe amehodhi tu, wala hayupo wala hajulikani. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini jambo la pili, hata hao tuliowapa leseni pamoja na kuhodhi maeneo hayo wameshindwa kulipa malipo stahiki ya serikali, ikiwa na pamoja na ada ya mwaka, kinyume cha kifungu cha 92 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya madini ya mwaka 2010 na marekebisho yake ya mwaka 2017. Mabilioni ya pesa kama nitakavyowaeleza hawalipi. Fedha hizi kama mnavyojua zingepatikana kwa wakati zingeisaidia sana serikali kutoa huduma bora kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na mambo ya afya, elimu, maji na miundombinu na kadhalika. Sasa tumevyohakiki sasa yafuatayo tumeyabaini. Jumla ya leseni 18,341 kati ya leseni 30,973 ambazo ziko hai hazijalipa na zinadaiwa na serikali jumla ya shilingi bilioni 116.67. Leseni 18,000 zote ziko kwenye system yetu, zinamilikiwa na watu lakini hazilipi. Bilioni 116.67, ambapo leseni za utafiti yani PL peke yake zinadaiwa shilingi bilioni 61.67. Leseni za utafiti. Leseni za uchimbaji mkubwa SML, na hapa ndo kuna aibu kubwa. Unajiuliza, mtu mwenye SML, process ya kupata leseni inayoitwa Special Mining License ni process ndefu sana na inatumia gharama kubwa sana, lakini na zenyewe tunazidai bilioni 6.41. Leseni za uchimbaji wa kati yani mining license tunazidai bilioni 28.28, na leseni za uchimbaji mdogo PML tunazidai bilioni 19.51. Ndugu wanahabari, baada ya kugundua udhaifu huo ambao unatokana na kushindwa kutimiza matakwa ya sheria, na mimi niseme hapa, wala tusije tukamlaumu mtu mwingine, pamoja na udhaifu wetu sisi wenyewe wa kusimamiana, tumeamua yafuatayo. Kwanza, kwa kuwa leseni za utafiti PL 110 na leseni za uchimbaji wa kati 52 zilikuwa tayari zimeshapewa hati za makosa. Yaani sisi pamoja na kwamba haya matatizo yapo ya muda mrefu, na wataalamu wangu hao walishatoa notice, hati ya makosa inaitwa default notice. Ukipewa default notice kwa mujibu wa sheria, hatua inayofuata ni kufuta hiyo leseni. Sasa unashangaa kwa nini hadi leo hatujafuta hizo leseni. Sasa mimi siwezi kuingia kwenye huo mtego wa kutoa hati za makosa alafu tukaendelea business as usual. Hapana, lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo naiagiza Tume ya Madini, mwenyekiti yuko hapa, watendaji wake wako hapa, leseni zote zilizopewa default notice au hati za makosa kuanzia miaka ya nyuma yote ile, leseni hizo zifutwe mara moja na ziondolewe kwenye mfumo wetu wa leseni ndani ya siku 7.
Na ziandikiwe madai mara moja ya kulipa hizo fedha, kwa sababu hizo fedha ni za serikali. Na wakishindwa kulipa, hatua stahiki za kisheria zichukuliwe, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani. Mbili, naiagiza Tume ya Madini kuziandikia hati za makosa leseni zote zinazodaiwa 18,341 ili zilipe madeni yake, zile ambazo nimewambia zinadaiwa zaidi ya bilioni 100 na kitu. Ziandikiwe hati ya makosa walipe madeni hayo ndani ya siku 30. Na wakishindwa kulipa madeni hayo, leseni hizo zote zifutwe na ziondolewe kwenye mfumo, na wahusika wapelekewe madai na hatua stahiki zichukuliwe. Sasa hapa ziko leseni nyingine nafahamu zinamilikiwa na serikali kupitia makampuni yake. Stamico anamiliki, NDC anamiliki. Nafahamu kwamba hata ile leseni ya NDC ya Liganga na Mchuchuma, hakuna kitu kinatupa aibu sana. Liganga na Mchuchuma ukienda kule wanakuambia huu mradi umeanza kusemwa miaka yote, hakuna kinachoendelea. Ni kweli, wamehodhi maeneo, hamna mtu anaweza kuomba kule akapewa. Wako wawekezaji wengi wenye uwezo wanataka kufanya kazi, lakini kitu kinachotia aibu, hii leseni ya NDC na mbia mwenzake yenyewe peke yake tunaidai dola 375,000, ada ya mwaka hawalipi. Wape default notice bila kuangalia sura ya mtu. Haiwezekani tunawabana wananchi wa kawaida, halafu leseni zinazoshikiliwa na serikali kupitia mashirika yake au makampuni yake zenyewe zina enjoy tu. Sheria hii haijambagua mtu, hata NDC apelekewe. Na mimi nitaona fahari sana nikiifuta hii leseni. Nitakuwa tunapeleka message kwamba hatuonei mtu wala hatumpendelei mtu. Wako watu wengi wenye uwezo wa kufanya kazi, kama hawawezi peleka default notice in 30 days, hizi leseni zote futa, tutafute mwekezaji mwingine ambaye yuko serious. Na by the way, wako wengi, hata sasa hivi nimewacha wamepanga foleni pale, wanatafuta maeneo ya kuchimba, hayapo, maeneo yameshikwa na watu. Na iagiza vile vile Tume ya Madini kufuta leseni zote za utafiti ambazo zipo hai na hazina madeni, lakini toka zitolewe imepita miezi mitatu bila kuanza kukusanya vifaa stahiki kwa ajili ya utafiti, au imepita miezi 6 bila kuanza kufanya utafiti, kwani ni kinyume cha sheria kifungu cha 36 kifungu kidogo cha kwanza. Tume ya Madini, simamieni sheria hii. Tuna madalali wengi tu wanashika maeneo, wanaanza kuhangaika kutafuta watu wa kununua, na kuna maeneo mengine unashangaa mtu ana application ya leseni, anaomba leseni tu, huku ninyi kwenye system mrecommend kumpa, akiona tu recommendation ameshachukua advance kwa mtu dola 100,000. Ziko kampuni nimeziona hapa, yani maombi tu yale maombi ameyaingiza kwenye system, yamekubaliwa, yalivyokubaliwa ameshatafuta watu wa kuwauzia leseni. Futa leseni hizo. Ni bora tulaumiwe kwa kusimamia sheria kuliko kulaumiwa kwa kutokusimamia sheria. Liability ya kutokusimamia sheria ni kubwa mno kuliko liability ya kusimamia sheria. Watalalamika, watanungunika, nimewaagizeni futeni ndani ya hicho kipindi. Na zisipofutwa basi tutajua hatua nyingine ya kuchukua.